You know what? Money will always expose your heart.
Pesa kila mara itaonyesha moyo wako.
So when money is the biggest thing,
Kama pesa ni kitu kikubwa, utaua sababu ya pesa, utadanganya sababu ya pesa,
you will kill for money. You will lie for money. You will break relationship for money.
utavunja mahusiano kwa sababu ya pesa.
Someone took your money and they are not paying back.
Mtu alichukua pesa yako na hawalipi,
Then you don't greet them again.
hawasalimii tena, wewe ni maskini.
You are poor. Even if you have a lot of money, you are poor still.
Hata kama uko na pesa mingi bado wewe ni maskini.
If money can make you angry,
Kama pesa inaweza kufanya ukasirike, kumaanisha wewe ni maskini.
then you are poor. If money can make you envious,
Kama pesa itakufanya uwe na wivu, wewe ni maskini.
you are poor. If money can make you break relationships,
Kama pesa itakufanya uvunje mahusiano, wewe ni maskini.
you are poor. If money can make you become evil,
Kama pesa itakufanya uwe muovu, wewe ni maskini.
you are poor. Because people who are poor,
Sababu watu ambao ni maskini, pesa ni bwana wao, pesa ni kitu kikubwa kwao, pesa ni kitu wanachofuatilia, pesa ni focus yao, pesa ni tamanio yao.
money is their master. Money is the biggest thing. Money is their pursuit. Money is their focus. Money is their desire. They can do anything for money.
Wanaweza fanya chochote sababu ya pesa.
Those are poor people.
Hao ni watu maskini.
One thing that shows that this person is a poor person.
Kitu moja inaonyesha kwa huyu mtu ni maskini.
See how they handle money and what they can do to get money.
Ona namna wanashika pesa na kila ambacho wanaweza fanya kupata pesa.
If they can do anything to get money,
Kama wanaweza fanya chochote kupata pesa, ni maskini.
they are poor. Even if they may have money, but before God they are poor.
Hata kama wako na pesa, lakini mbele ya Mungu ni maskini.
If you can steal money, unaona pesa iko hapo na unaiba, hata iko kanisani.
Kama unaweza iba pesa,
Kuna watu si ati Mungu hakutakini. Kuna tu watu wewe ni hatari tu, yani pesa ikiwa mahali. Mpaka wenye wako around wewe wamekusoma na wakikukataza uwezi, wamekuchezea hekima ya kuepushanga penye pesa iko. Mkiwa kwa mkanda wamekusoma, wamesema huyu na pesa huyu mupatie akue chama. Unajua unastahili kuwa hata secretary, lakini vile wamekusoma ukishika pesa wewe ni mkora. Sasa wanakupa uchama ni wenye haina pesa huko na wanapatia mwingine treasurer. Unajua mimi nasema kitu kimoja. Kuwa kwa hiyo stage yenye watu wanakuambia ukweli hapa wewe unakosa. Lakini usikuwe stage yenye watu wanakupia mpira wamekusoma sasa wameamua kukuja na njia ya kudeal na tabia yako.
Unaanguka. Takuchapa.
Amen.
amen,
Usikuwe mtu mwenye watu wakiingia kanisani hapa wanaficha simu, wanaanguka Roho Mtakatifu kama wamechunga hivi. Juu ukiona simu, ukiona leso, ukiona Masai ya mtu, you are poor.
wewe ni maskini.
Those who steal, you are poor.
Wale huiba ni maskini,
Hata hao ma corrupt people, they are poor. Hata wakuwe na pesa, they are still poor. Because money is important to them.
sababu pesa ni ya maana kwao.
But in the kingdom of God, money is the smallest thing.
Lakini kwa ufalme wa Mungu pesa ni kitu ndogo sana.
Amen.
Amen.
Unaona, ukisoma kitabu ya Matthew 19:21, kuna story ya mtu aliye Yesu alisema, what can I do to? Yesu akamwambia, go and sell everything and give to the poor and follow me. Ilimuuma because pesa ni ya maana sana kwake. Akiona to give to the poor everything, alisema wacha ufalme wa Mungu ikae, but I cannot give my money.
Lakini siwezi toa pesa yangu.
Amen.
Amen.
So, in the kingdom of God, money is the smallest.
Kwa ufalme wa Mungu pesa ni ndogo.
That's why when God wants to lift you,
Ndio maana Mungu akitaka kukuinua anakujaribu na pesa.
He tests you with money. If God wants to give you many members as a pastor,
Kama Mungu anataka kupea watu wengi kama mchungaji, anakujaribu na pesa.
He tests you with money. That's why what I do you remember the church you were?
Unakumbuka kanisa uliokuwa
You contributed money to build something.
ulichanga pesa Kujenga kitu,
Then after 2 months, nothing is happening.
na baada ya miezi 2 hakuna kitu kinafanyika, miezi 5 hakuna kenye inafanyika.
5 months, nothing is happening. When you asked for the money, the man of God told you, iko kwa bank.
Ulipoulizia pesa, mtumishi wa Mungu akakwambia kwa benki,
Si ndio? Mwaka ikaisha, mwaka ingine, mwisho wanakuambia kama usikii tafuta kanisa.
kwa bank,
Now I want to ask you, go back to that pastor.
rudi kwa ule mchungaji.
Uone kanisa inatoshanaje. Iliisha ama imepungua ama iko. Because God will test you in the smallest thing of the kingdom,
Mungu atakujaribu na kitu ndogo ya ufalme ambayo ni pesa.
which is money. Ukiqualify hapo, he can give you now the true riches.
Anaweza kupatia sasa utajiri wa kweli.
What is true riches?
Utajiri wa kweli ni nini?
Influence.
Ushawishi.
Example, unaonanga hao waimbaji, si hao wangu. Kuna hao waimbaji kabla akuje anasema we discuss my honorarium, something like it, tuna discuss utalipa nini, wanaitanga appreciation package. Watu wana majina huku nje. So kuna mwingine kwa namkaribisha akasema, unajua nilikuja last, sijakuja kwa sababu your appreciation package is low. Wewe wacha kulala. Your appreciation package is low.
Shukrani yako iko chini.
Namwambia man of God, unafanyanga aje? Ati mimi for me I do 1000, 5000.
Kwangu nafanya 5,000,
But naweza kufanyia 3500.
lakini unaweza lipa 3,500.
Imagine we are discussing someone anakuja aimbie Mungu. That brother, what I've seen na mapastor wengine na waimbaji wengine, as they start charging money,
Wanapoanza kulipisha pesa, pesa ni ya maana kwao, utukufu inaenda,
money is important to them. The glory go. Si kwa ubaya. Nigeria kulikuwa na waimbaji walikuwa very tough. Walikuwa wana shake all over. Walikuwa under your spiritual father Pastor Chris. Akiwalea, alikuwa amewalipa. Mnawajua wote. Na wakafika mahali tamaa ikawaingia. Wanataka waende waimbe kwa makanisa ukipewa pesa. Na wanaanza kutoka wakiimba kwa makanisa wakipewa pesa. Pastor Chris akamwambia hii njia hapana. Rudi tu kwa kwaya, muimbe Jumapili mpate kwa kwaya. Wengine wakikualika enda, but Jumapili mpate kwa kwaya, unaimba. Wakasema no. So wakaanza kwenda, wakaanza kwenda. Na anawaachilia. Fuata nyimbo zao zenye wanaimba sasa. The glory.
utukufu ilitolewa.
Money imenyang'anya watu wengi glory.
Pesa.
So waimbaji wanaanzanga vizuri, wanaimba kwa kanisa very powerful. Vile wanaenda nje wanaanza kuonekana na wanaanza kualikwa for money. Na wanaanza kwenda because of money. Hata mimi mhubiri naanza kutembea because of money. God takes the glory.
Mungu anatoa utukufu na anaua ushawishi wako.
Unaona now he kills your influence. Ushawishi yake inakufa. God to give you men and women to listen and to follow you, you must be faithful with money.
Mungu kupia wanawake na wanaume kufuata, lazima uwe mwaminifu na pesa.
Amen.
Amen.
Ukitaka your influence iongezeke, let money be the smallest thing.
Wacha pesa iwe kitu yako ya chini.
Unaona the reason mapasta wengi wamekufa, I've seen it, ni kuwa anakopa pesa kwa washirika. Na mshirika akiulizia hiyo pesa na ako nayo, lakini anaona pesa ni ya maana, haoni kutoa hii pesa arudishie mshirika na anaanza matusi. Nataka kuwaomba viongozi wenye mko hapa, achana na pesa ya washirika, sawa sawa?
Yes.
Kwa sababu wakati atahitaji, wewe unaona ni kubwa. Then you don't pay back.
Na haulipi.
Kama ukafa hivi na you don't like, ukiwa, kuna watu hawalipi deni kwa sababu hawana, lakini kuna watu uko na pesa but hutaki kulipa hiyo deni because kwako pesa ni kitu kikubwa sana. Na unajua usipolipa madeni kuna pia laana zinakuja, si ndio? So money should be the smallest.
Pesa inafaa kitu ikuwe ndugu ndogo.
Ukienda huduma, toa money, unaenda kufanyia Mungu kazi. Kwa nyumba wherever, ukisaidia mtu pesa ama popote penye deni iko ama pesa ni chukulia money to be the smallest thing.
Pesa kwa kitu kidogo.
Kama kuna kijana mwingine juzi, alikuwa anipe kitu fulani, gitaa. Sasa akaniambia mwenyewe, Daddy Shalom, tukaongea. Akasema kuna gitaa hapa, mtu patie. Nikamwambia sawa, nipatie. Sasa tumeahidiana niende niichukue, naenda Kiminini, hayuko. Anasema iko Misiomu, tuende mpaka Misiomu. Nikamwambia niko na kazi, tutaenda kesho. Kesho nitakuwa kwa maombi throughout. So kumuulizia jioni, ananiambia niliuza. Ati kwa sababu hukuongea. Na yeye ndiye amenikujia na ananiita daddy kama spiritual father.
Sasa what has he destroyed? Kwake pesa ilikuwa ya maana kuliko relationship. So amepata pesa na amepoteza uhusiano. Next year, in future, hiyo pesa itakuwa, but hiyo uhusiano itakuwa.